Hatua nyingine inapigwa ya kuhakikisha ufanisi na uwazi unaongezeka katika utendaji wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka hapa nchini.
Mfumo unakusanya, kuchakata na kutunza taarifa za kesi za jinai. Mpaka sasa kesi za jinai zaidi ya 17,411 zimesajiliwa katika mfumo huu, ambapo kati ya hizo kesi 7361 zimeshafika mwisho na kutolewa hukumu, wakati kesi 10,050 zipo katika hatua mbalimbali za kufanyiwa kazi.
Mfumo huu ni kiungo muhimu katika utekelezaji wa majukumu katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na wadau wote waliopo katika mnyororo mzima wa haki jinai na sekta ya sheria kwa ujumla.
Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inayolenga kwenye hili bado inakumbwa na upungufu wa watumishi, kitu kinachokwamisha ufanisi wao.
Ili mfumo huu uweze kutumika kikamilifu, tunahitaji vitendea kazi, tunahitaji watumishi. Yako maeneo ambayo Ofisi ya Taifa ya Mashtaka haijaweza kufika, wilaya 47.
Katika mwaka wa fedha 23/24 katika bajeti zenu mliomba kupatiwa vibali 150. Bila shaka na nina uhakika Mheshimiwa Rais, kwa sababu anataka serikali yenye ufanisi na eneo hili la haki jinai kwake imekuwa ni concern kubwa. Nataka niamini kwamba hata sita kutoa vibali hivi, na sisi kazi yetu wizarani kwetu pale tutafanya utaratibu wa kumwandikia ili kumjulisha kwamba ilikuwepo kwenye budget.
Ujumbe mahususi kwenye hafla hii umewalenga wale wanaoacha kutumia mifumo iliyopo kwa maslahi yao.
Kwa hiyo sisi hili hatutalikubali, kwa sababu moja kati ya vitu tunavyotakiwa kusimamia sisi ndio tunaosimamia masuala ya mifumo na kuhakikisha kwamba mifumo hii inafanya kazi na inatumika, kwa sababu fedha nyingi za walipa kodi zimetumika katika kujenga mifumo hii kwa nia ya kuwahudumia wananchi.
Mfumo huo utasomana na mifumo ya taasisi mbalimbali zinazojihusisha na masuala ya mashtaka kama vile polisi, TAKUKURU pamoja na mahakama. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.